Yaani hakuamini kwamba hawa watu ni watu wa Mungu wametumwa kwa ajili yangu. He. Yaani alitoa imani mbele za Bwana. Na hivyo ndivyo tunavyoishi katika maisha yetu. Ukiwa huna imani, hata ukiwa umeomba kwa hizi siku 7 na umeomba bila imani, hakuna jambo linaweza fanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapomwamini kwamba Bwana anaweza fanya, Bwana atatenda hata kabla hatujamaliza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu amini peke yake, chukua hatua ya imani peke yake. Tumwamini Bwana siku ya leo, Bwana aweze kutuweka huru. Tukamwamini Bwana aweze kutufungua. Tukamwamini Bwana peke yake na Bwana akalitende jambo ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nihubiri tena, lakini Isaya amezungumza vizuri. Utasoma baadaye Isaya 55 aya ya 8 hadi aya ya 11. Biblia inasema ya kwamba ninayajua mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba kama vile mvua inavyoshuka na theluji kutoka juu mbinguni, ndivyo neno langu. Alafu anasema ya kwamba inashuka na kutimiza yale ambayo mvua imeambiwa ifanye, inachipuza mimea. Mahali hapa tunaona kwamba hakuna mmea, lakini mvua ikishuka inashuka na baraka, kunaanza kumea mimea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba ndivyo neno langu linavyoshuka kutoka juu mbinguni, linaposhuka katika kwa wanadamu litatimiza lile ambalo nimelituma. Haleluya! Sara aliyeambiwa kwamba siku inakuja utapokea mtoto, lilitimia. Hata wewe Bwana leo lisema litatimia ukiamini, litatimia ukiamini. Sema amen, sema amen. Naomba tumwabudu Bwana katika wimbo huu. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Haleluya! Bwana anatoa faraja mahali sisi wanadamu hatuwezi toa. Anafungua mahali sisi hatuwezi fungua. Na tukiendelea kumwimbia Bwana, tunaomba tu tupande hapa katika madhabahu ya Bwana, maana tumeyaombea kwa wiki nzima ili Bwana akatutende mema. Hivyo karibuni hapa wenye mahitaji mbalimbali. Tunapomwambia Bwana anafanya mambo ambayo hayajawahi onekana, anatoa faraja mahali sisi wanadamu hatuwezi toa. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, wewe haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba mtuliza bahari, Baba haufananishwi. Hebu fumba macho yako tuweze kumwabudu Bwana. Baba haufananishwi na kitu kingine. Twasema wewe Unatoa faraja, unatoa faraja. Mwanadamu, sema unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, tunasema mwanadamu, unafanya mambo, unafanya mambo, oh, mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo Baba wanadamu hawezi. Haufananishi, haufanani. Tunasema kitu kingi, haufananishi Yesu, haufanani na kitu kingi, haufananishi, haufanani Baba na kitu kingi, haufananishi, haufanani na kitu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe. Wewe wanatawala Baba, ni wewe, mfariji ni wewe, ni wewe Bwana, Baba ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe utuponyaye. Twasema ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe, nguvu ni zako, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe daktari, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe, twasema ni wewe Yesu Baba, ni wewe Baba, mponya wetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Baba, Baba ni wewe. Hebu tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana ni wewe katika maisha yetu. Mahali ulipo umeketi, umesimama, mwambie Bwana ni wewe unayetawala. Mwite Yesu wa Nazareti, Yesu wa miujiza na Bwana mabwana, anatembea maishani mwetu, anafanya makubwa, anafanya miujiza, anafanya, anainua, anainua, anainua Yesu. Yesu anainua, Yesu anainua, anafanya makubwa, anafanya miujiza, anafanya makubwa, anafanya maajabu, anafanya mara wasiyoweza, anafanya. Yes, yes, power in the mighty name of Jesus. There is power in the mighty name of Jesus. There is power in the mighty name of Jesus.
Kuna mtoto anaitwa Eric. Yuko hapa? Eric. Ni Eric kama ni Eric? Huyu ni mtoto active member wa Sunday school. But shetani amejiinua kwa huyu mtoto na kilicho ndani yake haistahili kupatikana wakati huu akiwa mtoto. Uchunguzi umefanywa na yuko na shida ya mgongo, na hata zaidi madaktari, kila mtu anasema mambo yake, lakini mgongo ndo kuna shida. Wengine wanasema ni kwamba ni kama umeliwa. Naomba tuanze kumwombea mtoto huyu apate uzima. Pale madaktari waliweza kushindwa, tuko na Mungu ambaye hashindwi. Dawa zilizoshindwa kupona, tuko na Mungu ambaye ana uwezo wa kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pale mahali ulipo utamke tu neno la uponyaji. Watumishi wa Bwana, tunapomwekelea mkono mtoto huyu, tuweke tu mikono yetu juu yake na tumnenee neno la uponyaji. Nyosha mkono wako tu mahali ulipo, tuanze kumwombea Bwana ampatie uzima na ampatie nguvu. Shetani amekamata watoto, shetani amekamata watoto, lakini Bwana ametupea watoto kwa uzima, na tunatangaza uzima kwa watoto wetu sasa. Tunatangaza afya njema kwa watoto wetu. Yes. Kuna nguvu katika maombi. Kanisa wakati aliposimama kwa ajili ya Petero aliyekuwa amefungwa gerezani, kanisa lilipochukua hatua ya maombi, Petero alipata nguvu ya kutoka alipata nguvu ya kutoka katikati ya vifungo. Hata leo namuona Eriki akipokea uponyaji. Namuona Eriki akipokea uponyaji katika jina la Yesu. Kila mapepo ya magonjwa, kila uchawi uliofanyika ndani yake haina uwezo wala mamlaka. Yesu aliye juu ametupatia nguvu na uwezo na mamlaka. Tunapowekelea wagonjwa mikono yetu watapata uponyaji. Tunaweka mikono yetu Juu yake Bwana, ndani ya mgongo wake, ndani ya mwili wake Yesu. Yesu, fanya operation ya ajabu, fanya operation ya ajabu, fanya operation ya ajabu Yesu. Operation ya ajabu ikafanyike, operation ya ajabu ikafanyike, operation ya ajabu ikatendeke, operation ya ajabu ikafanyike, operation ya ajabu ya Mungu ikafanyike katika jina la Yesu Kristo. Wako ambao walikuwa hawezi kutembea, lakini kwa sababu ya operation ya Bwana waliweza kusimama tena wakatembea. Wako waliokuwa ni wafu, waliokuwa wamekufa, lakini kwa sababu ya Mungu waliweza kuamka tena. Baba, ninaomba uponyaji ndani ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Ninamtangazia afya njema kama ulivyosema katika Bwana Marko 16:14 kwa hadi 16 ya kwamba Bwana uliwapa uwezo na nguvu na ushindi Bwana mitume kwenda nje kuihubiri Injili. Bwana, watakaoamini wakabatizwe, ambao hawataamini wahukumiwe. Na ukasema katika aya 15 ya kwamba ishara hizi zitaambatana nao wanaoamini. Kwa jina lako Yesu watatoa pepo, kwa jina lako Yesu watakanyaga inge wala haitawadhuru, kwa jina lako watakula chakula cha kuwafisha lakini kamwe hakitawadhuru. Bwana, kwa jina lako wataekelea mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya njema. Tuna imani Bwana Mfalme umetutuma maeneo haya kwa Punda, maana ni jiwe ambalo umelipanda mahali hapa kwa ajili ya uponyaji. Jiwe kula pembeni lililokataliwa na waashi sasa limekuwa jiwe kula pembeni linalounganisha mahali ambapo paliharibika. Unganisha mgongo wa mtoto huyu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Inaomba Yesu kalainishe mahali palipoporomoka, mahali palipoinama, Yesu kalainishe, ewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Kila misingi yote ya uovu, kila misingi yote ya mapepo, kila misingi ya magonjwa, kila misingi ya kuzimu, tunaharibu, tunavunja katika jina la Yesu. Ninanena uzima ndani ya mtoto huyu katika jina la Yesu, maana Bwana unaweza. Naomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba tuombee watoto wote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombee watoto wetu wote. Na tuombe. Baba Mwenyezi wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Ulisema kwamba Bwana, acheni watoto wadogo Bwana wakaje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Baba, tunawaleta kwako mikononi Mfalme, maana shetani Bwana wakati mwingine huwapepeta wengine Bwana wanakosa hata usingizi, na watoto wadogo Bwana Mfalme wanapolala ndio wanakuwa polepole, lakini Bwana wengine wanahangaika, wengine ni magonjwa ambayo Bwana hayaponyi, hayasikii dawa, lakini Baba wewe ni dawa tosha, wewe Yesu ni tabibu tosha, wewe Yesu ni mkubwa, wewe Mfalme. Tunaposoma Bwana Injili ya Yohana 5 unasema ya kwamba neno lako Bwana, palikuwa na mtu aliyekuwa hawezi miaka mingi. Bwana alikuwa amekaa katika tauli la Bethesda akingojea Bwana maji yachubuliwe, lakini Bwana hakuwa mtu ambaye angemsaidia kamwe kumbe katika maji. Anapojaribu Bwana mtu mwingine humtangulia. Yesu ulipofika mahali pale ukamuuliza, je, unataka kupona? Majibu ni kwamba akajibu ya kwamba sina mtu wa kuniweka katika birika, maana maji yanapochibuliwa kuna mtu mbele yangu unitangulia. Yesu akamwambia ya kwamba jitwike godoro lako na uende. Aliposikia hiyo sauti akasimama kwa nguvu, akaanza kutembea, akaanza kuinuka, Bwana akawa mzima. Ni neno lako Bwana lina uzima na lina uponyaji wa ajabu. Ninalinena hili kwa watoto wetu Bwana mahali hapa pamoja na wajukuu wetu Jehova. Yesu ukawaponye, Yesu ukawaponye, ukawaponye katika Bwana pale msalabani yote yalikwisha. Tuna imani Bwana hata watoto wetu Bwana uliwafilia pale msalabani ili kwamba Bwana wawe wazima na wawe Bwana katika afya njema. Ninanena huo uzima ndani yao sasa, wakawe na nguvu na utukufu kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana hakika unaweza, wewe ni Mungu wa maajabu, kalitende hilo kwa utukufu wa jina lako, maana Kristo unastahili. Tunaomba haya kwa imani katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Nataka niombee kwa watu ambao ni wajawazito. Usisimame tu, kuwa kwa imani. Nina imani kwamba wako hapa. Haleluya. Bwana haniongozi bure. Ninajua wako watu ambao Bwana amewaweka hapa na ni wajawazito. Funga macho na tuombe, tumwamini Bwana. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Bwana umetubariki ndani yetu, Bwana umetubariki kanisa lako hili Mfalme, na kulipenda Bwana, kuliengeza katika sehemu mbalimbali. Katikati yetu Bwana Mfalme, kuna watu ambao ni wajawazito. Tunawakabidhi Bwana mwako mikononi, ewe Mfalme. Viumbe ambavyo viko ndani Bwana ni malaika. Tunawaombea uzima mahali walipo Yesu, tunawaombea afya njema mahali walipo. Damu yako Yesu ikawazingire ewe Mfalme, maana ninajua wakati mwingine shetani huanza na watoto wetu wakiwa hata ndani ya tumbo. Wachawi husimama na waganga husimama na Bwana na watoto wetu hata wakiwa ndani ya tumbo. Lakini Baba umetupatia ufahamu sasa. Ninaomba ulinzi wa ajabu, ninaomba ukawalinde ewe Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Kila mishale itakayoinuliwa Bwana haitafanikiwa. Yesu kasimama mwenyewe Bwana katika jina lako takatifu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ninaamini haya Bwana utayatenda katika jina lako, maana Kristo Bwana unaweza. Pokea sifa na utukufu. Hata wazazi Bwana utazidi kuwalinda na kuwapa nguvu wanapotumia Bwana vyakula mbalimbali, kawape nguvu, na zaidi yote Bwana watoto walioko ndani wakaendelee kukua kwa utukufu wako, maana Kristo unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Tena Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako Bwana kwa Punda. Bwana, mahali umelipanda, mahali pakubwa, mahali pa juu Bwana Mfalme, iwe tegemeo Bwana hata kwa ajili ya mji mzima huu wa kwa Punda. Baba, katika Isaya 28 Yesu unasema ya kwamba kuna jiwe la msingi ambalo Bwana umelipanda. Jiwe hili litaleta amani, jiwe hili litaleta Bwana upendo, jiwe hili litaleta Bwana mafanikio. Kanisa lako hili mahali umelipanda, inaomba likawe jiwe la msingi kwa ajili ya taifa zima, kwa ajili ya mtaa huu wote Baba. Yesu, katambulikana ya kwamba wewe ni Mungu mahali hapa. Bwana, ijulikane ya kwamba hapa unaabudiwa katika roho na kweli. Ijulikane ya kwamba Bwana wewe ni Mungu unayetenda makubwa na ya ajabu. Likatimie hili kwa utukufu wa jina lako, maana Kristo unaweza. Tunaomba haya ya kwamba Bwana, hata katika project zote ambazo ziko mbele yetu Bwana, kama kanisa tunaomba Bwana uwepo wako uwe nasi, tuongoze Bwana. Toa njia mahali hakuna njia. Tunahitaji Bwana kwa ajili ya fedha. Yesu katoe njia ya ajabu Baba, fedha zikamiminike maishani mwetu, fedha zikamiminike Bwana maishani mwetu. Ikiwa kuna maroho yanayokula fedha zetu, ikiwa kuna mapepo yanayowinda fedha zetu, tunakemea katika Bwana. Ulikufa msalabani katika hali ya umasikini na ukabeba kila udhaifu wetu, hata masikini Bwana ulubeba ili sisi tuwe matajiri. Ninatangaza Bwana afya njema ndani ya mifuko yetu, ndani ya wallet zetu tunatangaza afya njema. Tunapotafuta tutapata kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaomba haya kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwombezi wetu, tunaomba na kuamini. Amen. Naomba tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Amen, amen. Naamini kwamba Bwana ataendelea kutuponya kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba niombe ruhusa kwa wazee, maana tunastahili kufunga saa 6. Sasa ni saa 6 na dakika 13. Wazee mnaniambiaje? Tutoe sadaka tufunge kwa maombi twende. Eh? Unajua kanisa yetu ni ya order. Wazee wakikataa tunaendelea na ibada. Wazee mnasemaje? Tutoe sadaka twende. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie mama yetu makofi mazuri. Tupigie mama makofi mazuri. Amen. Tunaheshimu uongozi. Tutapata wimbo.
Wimbo wetu wa sadaka ni wimbo 327.
Simame sote kwa ajili ya vibao vyetu. 327, 327. Ukirusha rusha na dunia hii,
Utakapokufa moyo wako, zilivyo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Zilivyo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu.
Je, unalemewa na mzigo huu?
Msalaba wako ni uzito tu, hesabu baraka moja moja we, nawe utaimba usiku zilivyo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu
kwamba una mali zifanye tamaa.
Yesu ndiye mali yako ya kufaa. Hesabu baraka za chini na juu, hazinunuliki kwa thamani. Zilivyo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu.
Yatuumizayo tuyasahau,
na baraka zetu tusizidharau. Hesabu baraka zisipotee, hesabu baraka hata uoe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu.
Mwenyezi Mungu mwenye neema kuu, tazama mbele zako Bwana ni dhabihu za watumishi wako waliokuja katika nyumba yako, si mikono kitupu tu, bali Mungu amekuja na yale yote uliweza kuwabariki. Hivyo hii ni sehemu ya zile baraka ambazo Mungu huendelea kuachilia juu ya watumishi wako. Wacha Mungu matoleo haya yakanene mema katika maisha yao, yakanene mema katika biashara, yakanene mema katika kazi zao. Mungu wa mbinguni, katika afya zao, chochote kinachokuwa pingamizi juu yao Bwana, sadaka hii wache ikasimame kuwapigania. Simama nao Mungu wa mbinguni, kwa sababu Bwana wamekuja kwa moyo mkunjufu kuja kukusifu pamoja na vyote ulivyobariki navyo. Basi matoleo haya tunayakabidhi kwako sasa, uyatakase ili yakafae katika kazi zako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi tumebarikiwa leo? Ama tuendelee kubaki hapa? Tubaki hapa tufunge ibada? Tubaki? Haya, sawa sawa. Nyumbani mwa Bwana hafungwi mtu. Tukifunga maombi pia unaweza baki mahali hapo na ukawa unaomba polepole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Jumapili pia ni siku ya kufanya kazi. Sisi wale siku ya Sabato kwamba eti Yesu akaulizwa swali, mbona umefanya haya siku ya Sabato? Naye akauliza swali, kawaambia kwamba mtu kwenu akiwa na kondoo mmoja tumbukie kwenye shimo siku ya Sabato, utamtoa utamtoa? Hawakujibu, wakaondoka. Yaani majibu ya Yesu inafanyisha watu watoweke mbele yake, maana ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya Bwana yalikuwa na moto. Kwa hivyo nashukuru kwa ibada hii na imani kwamba Bwana ametutenda mema, taendelea kutufungua. Tukuwe na imani tu, hilo ndilo ombi langu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu tunayoyaomba kila wakati, tukuwe na imani na Bwana ataendelea kutufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi haya kama haya yatakuwa yakifanyika kila Ijumaa. Amen. Amen. So tunaendelea kuomba hivyo, si kwamba tena mwisho tumemaliza maombi leo, tunahitimisha siku ya 7 katika maombi yetu, lakini bado tu katika wakati wa saumu, hatujafungia mtu. Amen. Zile zinazokuja sasa ni personal, wewe na Mungu wako. Haleluya. Inaweza kuwa pengine unafanya hivi kwa sababu kanisa imesema ufunge ndio ufunge. Zile zinazokuja sasa, tafuta uso wewe na Mungu wako. Tafuta good relationship between you and your God. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapofanya hivyo Bwana anatuinua. Kwa hivyo naomba kwamba ibada za katikati ya wiki tuwajibike. Nimeona kwamba wamama siku hizi wanakuja kidogo. Shida iko wapi? Sivyo vile ambavyo walikuwa wanakuja last time kila Wednesday. Shughuli zimekuwa nyingi. Oh, ni kazi. Haya, sawa, kama ni kazi inaeleweka. But usiombe ukasema kwamba nitawaambia nimeenda kazini. Unajua unaweza niambia mimi mwanadamu, lakini aliye juu Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba kwamba tuwajibike mahali popote pale. Na Jumamosi hii tunaenda ushirika kwa mama wa kesho. Na sijui kama tutaenda vipi, maana pia yeye naye alipata pigo. Si tunakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Ya, ni pati moja hapo ya kubeba mizigo, na zaidi ya yote beba kile ambacho Mungu atakuwezesha kumbariki. Maana hata sijajua ni nini anakula mama wa watu, mama wenyewe. Wiki mbili sasa zimeisha. Kwa hivyo kanisa tunapoenda Jumamosi, naomba tumbariki mama yetu, mama wa kesho, katika ile hali ambayo ilimkumba, lakini tuna imani kwamba Mungu wetu halali na ni mwaminifu na bado tu hajachelewa, atafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapomwita hapa Bwana anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoomba tuchukue hatua ya matendo, tutimize hayo kwamba tukafanye hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ile Jumapili inayokuja tutakamilisha katika habari ya Teacher Winnie katika kushindikiza kwetu katika matoleo ya faraja, na ile Jumapili itakayokuja ya 23 tutaanza kuweka kikapu hapa kwa ajili ya msimu huu wa maombi. Tunastahili kuonyesha mambo matatu. Tunastahili kufunga, tunastahili kuomba, na zaidi yote charity. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umepata neema, Mungu amekusaidia, umefunga siku ya kwanza, siku ya pili. Kile chakula ungekula, usiseme kwamba nitakula jioni. Chukua tu hiyo chakula ubariki mtu. Alafu uone vile Mungu atakavyokutendea mema. Hapo tuko sawa? One sauti kimya, maana mchungaji ametaja chakula. Ambia mwenzako uokoke pamoja na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kile chakula ambacho Bwana amekupa si chako peke yako. Na ninasema haya si kwamba ati hayo ndiyo Yesu aliyokuwa anawaambia. Badala ya kwamba Yesu amehubiri, amehubiri, alafu Petero anaenda kumwambia Yesu, Yesu, waambie hawa watu waende kwao wakajitafutie chakula. Yesu akasema, hey, hawa watu tumekuwa hapa. Kwa hivyo hii huduma tunayofanya si ya bure. Tunapochukua hata si yote, chukua tu pati. Na mahali palipendeza Yesu, Zakayo aliposema ya kwamba nusu ya mali yangu nitapatia maskini, hapo ndo paligusa Yesu. Hakina kitu kingine.
Si kwamba aliomba maombi mengi. Ehe, nimepata watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe maombi mengi, lakini tusaidie na wengine, tusaidie wajane, tusaidie ambao wako karibu yetu. Hiyo ndio injili ya Bwana. Maana kanisa la kwanza lilikuwa kwa sababu ya hiyo. Walikuwa wanaomba sana, neno kwa sana na kupeana chakula kwa sana. Hapo hakuna amen. Maana unakizuia ni chako peke yako. Na unapozuia hivyo unazuia baraka. Mnipende, sasa nimekuwa mchungaji. Mnipende msinipende, hiyo ndio injili. Mutake msitake, mezeni kwa bidii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya haya ambayo ninakwambia, utakuja niambia mchungaji, kweli ulisema, na tokea uliposema nilipoanza kuchukua nafasi, nimeanza kumuona Mungu. Mimi mwenyewe ni mshuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kutoa, unapotoa, niko na maneno mengine, ibada imeisha, lakini Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema ya kwamba mimi mwenyewe nimejitaabisha nikilisha watumishi ambao nilikuwa nikitembea na wao. So yeye hakuwa mchungaji wa kuletewa. Acha nigeuke niangalie huku wachungaji. Tusio wachungaji sisi wa kupewa, tupeane. Amen. Amen. Unapopeana, Paulo anasema ya kwamba mkono unaotoa ndio unaobarikiwa, si yule anayepewa. Uliza mwenzako, ni mara ngapi umetoa kwa ajili ya rafiki yako? Hebu mwangalie tu. Wakati huu wa saumu, hebu muulize. Leo ni Jumapili ya kwanza baada ya saumu, ama Jumapili ya kwanza ya saumu. Tokea Wednesday, Thursday, Friday, Thursday, Sunday. Leo siku ya tano katika maombi. Hebu umefanya charitable wapi na wapi? Haleluya. Wapendwa, tukisema kwamba Yesu anaweza, si kwa imani peke yake. Yakobo alisema kwamba imani bila matendo. Hebu mwambie mwenzako hayo maneno mazuri, mwambie imani bila matendo imekufa. Asanteni, maana tumekuwa wahubiri wengi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Alhamisi tutakuwa hapa katika discipleship ili kwamba tuendelee kukua katika kumjua Mungu katika neno, na Ijumaa tufanye deliverance na healing kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, umemsikia mchungaji? Naomba tusimame tupokee baraka kwa Bwana. Tuombe. Baba Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi kuingia chini ya paa nyumba yako Bwana, kuweza kukuabudu na kukutukuza. Zaidi ya yote Bwana, hata wakati huu tunakamilisha ibada hii Bwana, tunajiweka mbele zako na mwako mikononi, kwamba Mungu ukaendelea kutulinda na kutupa Bwana afya njema maishani mwetu. Juma lote hili Bwana tunalikabidhi Bwana mwako mikononi. Tunaomba kwamba Bwana likawe juma la baraka mahali popote tutakapoingia na kutoka, kazini kwetu, biashara zetu. Baba, tunatangaza kibali katika jina la Yesu Kristo. Achilia utukufu wako Bwana uendelee kuonekana maishani mwetu, ili Kristo kaendelee kupewa sifa, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Zaidi ya yote Bwana, tunaomba uwepo wako Yesu uende nasi, ili jina lako Bwana likaendelee kutukuka, kwa sababu Mungu mwaminifu. Na sasa kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba na kufikiria. Kwake Mungu huwa utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen. Tupate wimbo wa kutoka, wimbo wa 405 kama sikosei.
Niongoze Bwana. Sawa sawa. Amen. Yeah. Oh. Naomba naambiwa kama kuna chai, unajua mimi mambo nakula siku hizi. Napenda kufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Waamini tuombee kikombe cha chai. Baba wa neema, Mungu wa majeshi, tumeweka kikombe cha chai mbele yako, ubariki, utakase kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Niongoze